Na habari ikufikie ewe mwanambeya Mtanzania mwenzangu, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 tunakwenda kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo katika mkoa huu wa Mbeya. Pamoja na miradi mbalimbali ambayo ataitembelea, lakini atakwenda kuweka jiwe la msingi katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kama ambavyo unaliona. Tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa huu wa Mbeya ambaye ndiye mkuu wa mkoa, anazungumzia ugeni huu.
Iko ratiba ya Mheshimiwa Rais ambayo atatembelea kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza akishawasili atakwenda moja kwa moja kwenye mradi wa maji wa Mbalizi. Akitoka hapo atakuwa na mradi mwingine mkubwa ambao mradi wa jengo la utawala ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ambalo limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu na ni jengo ambalo ni jengo kubwa na jengo ambalo lina accommodate ofisi hata za wabunge walioko kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hasa wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni jengo zuri ambalo limeletwa, fedha zimeletwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amejenga jengo kama ilikuwa kwa kuhudumia Watanzania walioko ndani ya mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla, kwa sababu pale manake ni makao makuu ya nyanda za juu kusini. Tunavyosema kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya nyanda zote hizi manake makao makuu yake ni mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hata jengo lake linafanana na makao makuu ya nyanda za juu kusini.
Mtazamaji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Sasa tuende tukaone jengo lenyewe la ofisi ya mkuu wa mkoa. Mtazamaji, jengo lenyewe la mkuu wa mkoa ndio hili hapa kama ambavyo unaliona kwa sasa lipo ukingoni. Na nikwambie tu wewe mwananchi utakuja kupata huduma za kiutawala hapa. Tumezungumza na mtendaji mkuu wa TBA ambaye amezungumzia kazi iliyofanyika, lakini pia na mapokezi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Jengo hili linajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoa wa Mbeya, na ni jengo ambalo tumelibuni. Ubunifu wa awali wa jengo hili umefanyika na Wakala wa Majengo Tanzania makao makuu Dar es Salaam, lakini mkoa wa Mbeya umeshiriki katika kujenga jengo hili. Naam.
Na pengine unaweza kutuambia sasa limefikia hatua gani mpaka sasa?
Hivi sasa liko hatua ya finishing kama ambavyo mnaona, ili mtumiaji wa jengo ambaye ni mkuu wa mkoa Mbeya aweze kuingia katika jengo hili.
Vipi ubora? Tunafahamu TBA huwa mnazingatia sana ubora. Vipi kwenye jengo hili?
Kama ambavyo tunafanya katika majengo mengine yote, ubora unazingatiwa, vifaa vinanunuliwa na mshitiri mwenyewe ambaye ni ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini tunahakikisha kwamba vifaa vinapitia katika maabara kudhibiti ubora, na vifaa vyote ambavyo vinaonekana na vilivyotumika hapa vimekuwa na udhibiti wa ubora, vimekubalika na ndio maana vimeweza kutumika hapa. Lakini pia tunashukuru sana kwamba jengo hili limepewa heshima kubwa kwamba mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuja kuweka jiwe la msingi. Ni furaha kwetu sisi TBA makao makuu, lakini TBA nchi nzima, na tuna imani kwamba tutakuwepo wote kwa ajili ya shughuli hii kwa heshima kubwa ambayo tumeipata.